Wokovu wa Bwana atakaofanyia leo.
Sikia, mtakaposimama, ndio niliwaambia leo asubuhi, when you stand up, when you guard your loins, it means you are above your enemy.
Yes. Hallelujah.
So wanaambiwa simameni. Kwa nini tusimame? Ili mukaone ushindi, ili mukaone uponyaji, ili mukaone Mungu akiwatetea.
Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah.
Sijui ni nini hiki unaomba na umeomba umefika mahali ukaona Mungu hawezi kupatia. Niko na habari njema.
Hallelujah.
Bora tu usimame.
In Jesus' name.
Bora tu usimame.
Hallelujah.
Kuna mhubiri nilisikia akisema kama huwezi kimbia unaweza tembea. Na kama huwezi ukatembea unaweza ukatambaa.
Yes.
Na kama huwezi ukatambaa, you can roll.
Yes.
You can move. Just move.
Do something.
You just need to do something.
Yes.
You just need to stand up.
Yes.
Simameni na Mungu.
Tetea neno la Bwana.
Muone kama hatawatetea.
Oh, hallelujah.
Simameni na madhabahu haya.
Yes.
Muone kama Mungu haya madhabahu hatawatetea.
Hallelujah.
Soma baba.
Biblia inaendelea ikisema hivi, akawaambia, simama tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Kwa sababu masumbuko, kwa sababu shida, kwa sababu wao wanaowainukia leo hawatawainukia tena.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Au wanaowaongea leo, tukisimama tuone kama kesho wataongea. Tuone kama kesho wataongea. Kuna watu wamekupiga, wamekuongea sana. Just stand up.
Yes.
Uone kama wataongea kesho.
Yes.
Watanyamazishwa na Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Usishinde ukiwatishia.
Yes.
No, pray and wait.
Yes.
Stand firm and wait.
In Jesus' name.
Pray and wait.
Yes.
Offer your sacrifices with thanksgiving.
Amen.
Stand up and wait.
Hallelujah.
Muone kama Mungu atawapigania.
Yes.
Na leo tumekuja, we want to test this God.
In Jesus' name.
Leo tunataka kutest, kujaribu huyu Mungu.
Hallelujah.
Amesema tumjaribu. Kitabu cha Malachi kimesema, try me with your offerings.
Yes. Yes.
Hakuna mahali pengine Mungu amepeana ruhusa ajaribiwe isipokuwa kupitia matoleo.
Yes. 14.
Aha.
Biblia inaendelea ikisema hivi, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Aha. Aha. Hamtakuwa na maneno. Ukitoka hapa uone mtu alikuwa anakuongelea, alikuwa anashinda kwako akicheka cheka akifanya soma sauti kwako akuji. Unajua okay. Changu ni kunyamaza.
Yes.
Hallelujah. Mtu alikuwa kwa njia zako uone ameondoka, you just keep quiet. Mtu mlikuwa hapo mnasumbuana kazini ameambiwa wewe enda kwanza ungojee tutakuita. You don't need to ask questions. Unajua kaowe na mwene. Unajua hivi vita iko na mwenyewe, chako tu ni kuangalia na macho. Oh, ameambiwa asimame kazi. Okay. Kwa nini asimame na alikuwa rafiki yangu? Because kuna kitu Mungu anafanya. Hallelujah.
Amen.
God is fighting your battle. Na nimewambia vita hii inafanyika mbele na behind the scene.
Si.
Aha.
Mstari wa 15.
Aha.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa. Musa wakati anajililia juu ya mateso, Mungu anamuuliza kwa nini unalia? Ni nini? Ndio maana niliwaambia, nilitangulia ninawaambia pastor, nafungiwa nyumba nikakwambia it's okay. Hallelujah. Pastor, hata sijui Christmas tutakula nini. It's okay. Oh pastor, oh nilipanda na sijamea pastor, mvua imeenda. It's okay. It's okay. Oh pastor, mdosi wangu ameniambia it's okay. Kuna watu hata huwa wananipigia simu na wahudumia kwa simu nawaambia ni sawa. Bali pastor, naambia ni sawa. Tutaomba. Because I know what God can do. Na ndio huwa ninawaambia kuna vitu huwa mimi ukisikia nimekwambia, ukitaka kujua kuna shida. Kwa sababu watu wengi huwa hawajui nikihudumu. Anaanza hudumu hata nikihubiri na usisike neno langu. Wakati utasikia Roho wa Mungu amekwambia omba, omba na uombe sana, hapo ndio utajua kuna shida.
Sana. Shida.
Lakini ukisikia nimekwambia tutaomba, unajua mambo iko Saa zingine kuna mtu ananiambia Pastor Mdosi ameniambia atanipiga, namwambia sawa.
Bula hii.
Naambia juu alikuwa anangojea nimwambie acha kazi. Lakini kuna yule anatupigania. Musa anaona analia. Hoi Mungu, hawa watu uliwatoa huko sasa wataishia hapa. Mungu anamuuliza hata wewe ni nini inakusumbua? What is wrong with you? Ni nini inawasumbuanga kanisa? Amen. Ni nini huwa inawasumbua kichwa? Wakati mnaenda kutafuta misaada, ni nini mnakuwa mmekosa? What is wrong with you? Musa sasa amegeukiwa na Mungu. Mungu anasema ni nini? Sasa Musa amelia, makamasi inapita, naona macho ni ya red. Aka pilipili. Anauliza ni nini? Eliza, oh basi nimeomba sana. Nini? Ni nini unalia? Oh pastor, na vile tumengojea Mungu sana. Wapi?
Make a step.
Ni nini? Ni nini? Na Mungu anataka tu kitu kimoja, usimame.
Amen.
Mungu hataki vitu mingi.
Amen.
Amesema simameni muone wokovu wa Bwana.
Wa Bwana.
Muone kama Mungu hatawapigania kwa hawa maadui.
Amen.
Mpaka Mungu anamuuliza what is wrong?
Yes.
Na ninahusika, shida iko wapi? Basi sina cha, nani amekwambia sina pesa? Nani amekwambia Mungu wako ni maskini? Unalia nini? Ukisikia hivyo kama ulikuwa umeinama moyo unainamuka. Ni nini? Eliza, basi kazi yangu nini? Nani anakwambia utafunga? Nani anakwambia utaisha? Auishi. Not so soon. Not so soon.
Amen.
Pastor, ndoa yangu inaisha. Wapi? Imeandikwa wapi? Unajua ni nani ameshikilia hiyo ndoa? In other words, Mungu anawauliza, mnajua mimi ni nani? Mnajua mko na nani? Mnajua ni nani atapigana vita zenu? Mnajua ni nani aliwatoa kwa Farao? Mnajua ni nani amewalinda hizo siku zote? Mumewahi simama mahali muoge? Hivyo ndivyo anawauliza. Mumewahi simama mahali mchenji viatu? Mnatembeanga tu. Mbona hamchokangi? Wala wewe ujiulizi hivyo. Kutembea wewe unaweza tembea. Tuambiane ukweli. Nani hapa anaweza tembea kutoka asubuhi amuke mpaka jioni na usiku? Na Biblia haijasema ati walikuwa wanasimama usiku mahali walale. Wanaenda hadi usiku.
Wanatembea.
Bwana asifiwe.
Amen.
These people are walking day and night. Why? Isaiah 40:31. Is it 40:31?
Isaiah 40:31.
Hawachoki, hawalali. Na tukienda unazunguka unarudi kwa ile maandiko baba tulikuwa.
Amen.
Tukienda tunarudi kwa ile maandiko tulianza.
Amen. Kitabu cha Isaiah sura ya 40 mstari
29, anzia 29.
Mstari wa 29.
Aha.
Neno la Bwana linasema,
Neno linasema hivi:
wapa nguvu
Mungu huwapa nguvu wenye wanaishiwa na nguvu.
wazimiao,
Yaani ukichoka kuna Mungu anakujanga anakuongezea moto.
anakuempower. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati hivi, I think one month ago, the deputy president ulikuwa unasikia ameenda mahali ameenda kufanya empowerment. Anaenda na empower. Anaenda empowerment inamaanisha kama Eliza unauzanga uko na duka, unanunuanga stock ya 2000, unagongwa 30.
Anakugonga 64.
Umekuwa empowered. Umeongezeka.
64.
Sasa naye Mungu wale hawana nguvu anakujanga kuwapatia baka.
Hallelujah.
Ana renew hiyo miguu, unasikia ni kama hukutembea tena. Anakurenew, unasikia ni kama hata hakuna kitu tumefanya. So usiku mzima, mchana mzima hawa watu wanatembea na hawachoki, na hakuna mahali wanasikia usingizi.
Kabisa.
Wanaenda wakiendaga. Aha.
Biblia inaendelea ikisema hivi, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Aha. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ndio unasikianga saa zingine tukiomba wakati tunapigwa na adui, naambianga Mungu, Mungu sisi hatuna nguvu na hatuna uwezo.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Tunajua Mungu ndiye mwenye nguvu, Mungu ndiye mwenye uwezo.
Amen.
Aha.
Mstari wa 30. 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Wenye huonekana wenye nguvu na wenye misuli au uchoka na uzimia. Hivyo ndivyo Biblia inamaanisha.
Yes.
The people that you expect that are going to stand up for you, Mama Eva. Wenye najua Biblia inasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Biblia inasema hao wenye tunaona ni kama ndio wako, hao wenye tunaona ni kama ndio wanaweza, watazimia na wataondoka. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Wenye tunaangalia tunasema huyu ndiye, hata yeye kuna mahali anafika achoke. Lakini
Mstari wa 31.
31.
Bali wao wamngojeao Bwana, haleluya,
Na nataka usikie hapo. Wale wanaomngojea Mungu
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kama mbawa, kama tai,
watapaa juu kwa mabawa kama tai,
watapiga mbio
wataenda mbio
wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
na hawatachoka, watakwenda kwa miguu na hawatazimia.
wala hawatazimia. Amen. Hallelujah.
Nataka uone muujiza mwingine hapa. Wana wa Israeli wanatembea miguu na Farao na jeshi yake.
Ako kwa farasi na kwa magari yake, na wana wa Israeli wako miguu
Nani wako mbele? Mbona hawawafikii? Na Waisraeli wanatembea mguu.
na hawachoki.
Na Biblia haijasema walikuwa wanakimbia, inasema walikuwa wanatembea. Maana Mungu alikuwa nguvu yao. Mungu alikuwa pamoja nao. Kwa sababu gani? Hapo mbele tumesoma. Ndio maana nimeanzia na mwisho mahali tumesoma na nikarudi nyuma. Niwaonyeshe kwa nini mambo haya yote yanatendeka. Ni kwa sababu Mungu alitangulia na kuambia Musa, simameni muone kama.
Sitawapigania.
Take a step.
Action. Hallelujah.
Today we said we are taking action.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuchukua hatua ndio kitu cha muhimu, na kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusimama inamaanisha, nimekwambia kitu cha kwanza, ukisimama inamaanisha it's a symbol of authority. When you stand up it means you have taken authority.
Amen.
You are dominating. Uko juu yao. Ukisikia wanaongea para para para, umesimama na nyamaza. Ndio Musa anaulizwa unalia nini? Nyamaza. Kwa sababu already Mungu ashampatia nguvu na mamlaka. Ako juu ya Farao. Farao ako na magari na ako na farasi, lakini ana Mungu. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
I don't know whether you know the type of a God, the kind of a God that we are serving.
Amen.
Mnaambiwa simameni muone kama Mungu hatawashindania. Simameni muone kama hamutapata haki yenu.
Amen. Amen.
Na nikawaambia, nikasema kwa madhabahu ni kwa koti. Kitabu cha Wafalme, sijui ni Wafalme, inaongea kuhusu Suleimani na wale wanawake wawili walipata watoto, na mmoja akalalia mtoto wake akafa, na usiku akaenda akabadilisha na mwenzake. Alipobadilisha, Biblia inasema asubuhi walipoamka, huyu mwenye mtoto wake alikuwa amebadilishiwa amekufa, akapewa mwenye amekufa. Aliangalia akaona huyu si wake, na huyu mwingine pia. Na huyu mama akajua hii kesi itaamuliwa kotini, twendeni kwa mfalme. Leo tumekuja kwa mfalme. Wengine tulibadilishiwa destiny. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine tulibadilishiwa maisha yenye tunakaa sio yenye Mungu alituumbia. Wengine wetu tuliwekewa mipaka, tuliwekwa break. Unajaribu kukimbia unakanyagiwa. Bwana asifiwe. Si huko kwetu huwa wanasema, sijui kama mnajua kigugumizi. Stamara. Wale watu wanasemanga na nikwe. Nasikianga ukimkanyagia Sodom apple uweke kwa mguu, ni wewe unamcontrol. The more iko hapo, akienda kuongea ukanyange break na ukikanyaguka anasema nilikuwa. Sasa unakutanga watu wakipatana na huyo mtu wanaweza mwekea utani, wanachukua hiyo kitu wanaweka hapa. Hiyo ndio break yake. Utakuwa unamcontrolea hapo. Anasikianga unaweza ikanyanga mpaka akufe. Umzimie mpaka hewa. Of course hizo ni myths and misconceptions. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya leo tunakuja kwa koti.
Amen.
Ijulikane mtoto aliye hai ni wa nani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto aliye hai ni wa nani?
Amen.
Bucket, thank you.
Amen.
Hapo pengine mtasoma, lakini I hope tumeelewa. I hope mtu anaelewa kile anakujia leo. Leo tunakujia ushindi. Leo tunakujia our own identity.
Amen.
Kama we ni mwanabiashara leo unatoka ukiwa mwanabiashara, sio kwenda kujaribu. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na nimesema we have the steps that we are going to use. Before I give you the steps, let me read for you a verse. Jeremiah chapter 30, verse 17. Jeremiah 30:17. This is what God will do. Nipe na kizungu. For I will restore health to you. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza Mungu atarejesha ni afya. Atakutengeneza. Afya ni ukitaka kujua mtu ako na afya unaangalianga wapi? The outward.
Appearance.
Ataangalia nje. Mungu kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu atatutengeneza na nje. That is the meaning, the revelation. Then I will heal
your wounds.
Nitaponya vidonda. Mimi vidonda ni vile vya ndani. Nani anaweza taka kuonyeshana kidonda chake? Hakuna. Kuna watu wako na makofu, wako na vidonda viko ndani. Kwa hivyo Mungu ataponya nje na aponye ndani. Because they called you an outcast. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuita mtu wa nje, walikukataa, walikukimbia. Naye Mungu anasema kwa nini atakuponya? Because walikutupa. Amen.
Amen.
This is Zion, no one seeks her. Inasema huyu ni Sayuni, hakuna mtu mwenye huwa anataka kusikia habari zake. Hakuna mtu mwenye huwa anamuulizia unaendelea namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
God will heal us today. God will restore us today.
In Jesus' name.
God will restore everything to you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale destiny ilibadilishwa, Mungu anakurejeshea destiny yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa nataka niwapatie the steps that we are following tukifanya ibada, kwa sababu nimemaliza mahubiri na kile nilikuwa ningeelezea. Nilisema ibada ya siku ya leo tunaitoa kitabu cha Judges 6, tuwekee 6:25 to 26. Hapo ndio tunatoa ibada. Kuna mtu anauliza, is it biblical? Hapo ndio nataka kila mmoja wetu ashike mahali tulitoa ibada hii. Mwezi wa 11 huwa tunafanya ibada kila mwaka. Bwana asifiwe. Last year tulifanya ibada, ilikuwa tuliinua sacrifice. We made sacrifice. Sijui kama mnakumbuka jambo hilo ya last year. Na kuna wale ilisaidia, wale walichukua na uzito unaofaa. Pia mwaka huu juzi kuna mahali tulikuwa maombi na Eliza, Mama Eva, Mama Kezi, a group. Na wacheni niwaambie ndio mjue ibada iko na Mungu. Hawa wako hapa wanaweza shuhudia. Tulikaa chini tukatandikwa na jua tukiwa tumekaa. Wakati tulianza maombi, jua ilienda. We prayed kama hakuna jua mpaka mahali tulimalizia. Na mahali tulimalizia mpaka Roho akaongea. Hapo ndio jua iliwaka. Na tukimaliza maombi yetu kulikuwa na matone ya mvua. Sisi tulinyeshewa na mvua. Na nikamwambia hii ni ishara. Na ndio wajue ni ishara. After tukitoka kwa hiyo mlima, after tumemaliza, hakuna tone ilitoka tena, iliisha. Na Mungu akasema leo ako katika ibada hii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu lazima aongee mbele, even after ibada. Mungu lazima ataongea. Nina imani. Kwa sababu katika kila hatua mahali tumesoma, umesikia Mungu anawaambia songa songeni mbele, simameni.
Inua mkono, nyoosha juu ya maji. Bwana asifiwe. There are instructions hawa wana walipewa. Bwana asifiwe. There are guidelines Mungu alipeana.
Amen.
Ndio umeona leo asubuhi kuna mtu anaweza dhani leo nimechelewa. It was intentional. Sikuchelewa ati juu kulikuwa na ubaya. Ni Mungu alikuwa ameniambia kwanza niwapee time, kwa sababu kuna mtu hawezi omba na nguvu nikiwa hapa. So nikaambiwa kwanza nikae kando watu waombe. Na kusema ukweli, nikiwa hapa nje nikikuja nimesikia mumeomba. Na wakati tumeomba asubuhi, Mungu akaniambia madhabahu iko tayari, akaniambia pembe za madhabahu zimejaa mafuta. Bwana asifiwe. Na ni kwa wale watasikia, wale wamesikia neno na wanataka transformation, hao ndio watapatana na mabadiliko.
Amen.
Mahali tulitoa ibada hii ni hapa. Now it came to pass that the same night the Lord said to him. Huyu ni Gideoni. Tukisoma maandiko, Gideoni alikuwa shujaa. Malaika wa Mungu akimshukia kwa mara ya kwanza. Kwa hiki kitabu ukisoma ikianzia, malaika wa Mungu anamuita you great man of valor.
Yes.
So hata malaika mwenyewe aliona huyu jamaa ni shujaa, huyu mtu ako na nguvu, lakini hata akiwa na nguvu hivyo, ndani yake mizizi yake iko na kasoro, mizizi yake, shina lake liko na shida. Anataka kuenda kwa vita, amechagua kikosi kikubwa na anataka kwenda kupigana na Waamoni, lakini Mungu hataki aende na kikosi kikubwa, kwa sababu akienda na kikosi atasema ni watu walipigana, haitakuwa ni Mungu alipigania Gideon.
Amen.
So Mungu anaweka formula ya Mungu, na leo ndio tunataka kuapply formula ya Mungu, kwa sababu tumepigana sana, tumejitetea sana, unajaribu kujiexplain kwa watu sana.
Amen.
And today we don't want to struggle anymore. We don't want to fight the battles anymore. We want God to fight for us. We want God to intervene in our situations. So what is going to happen? Mungu akamwambia usiku huo, akaambia Gideoni usiku, take your father's young bull, chukua ng'ombe wa baba yako. Anamwambia the second bull of 7 years old. Ameambiwa chukua wa kwanza na ameambiwa chukua wa pili, and tear down the altar of Baal that your father has. Uende ukashushe chini, ukabomoe madhabahu ya Baali yaliyoinuliwa na baba yako. Kwa nini anaambiwa abomoe na sio yeye alijenga? Ni kwa sababu nilisema madhabahu yako na impact in two ways. You can inherit the repercussions or ukuwe ni direct impact, ile ni wewe mwenyewe umehusika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikauliza, dada, nikuulize baba, tuseme ni mimi. Kwa mfano mimi ni mwanadada, nimepata mchumba wa kwanza, tunaongea na hatukosani, amepotea, mawasiliano imeisha. Wa pili, tunaongea tunaongea, mawasiliano inafika mahali anaenda. Wa tatu, wa nne, hiyo ni kawaida?
Hapana.
Hiyo sio kawaida.
There's a problem.
Vitu zingine zinataka the third eye. Kuna vitu zingine zinataka uchungulie venye Mungu alikuwa anachungulia Farao na Wamisri. Kuna vitu zingine kumaanisha, kwa nini Mungu hakuwa anamwangalia na macho ya kawaida? This time round God was looking at the Egyptians at a different perspective.
Yes.
Aliwaangalia na anango. Alitaka kujua vizuri hawa watu wakiingia hapa, how will I deal with them? God was drawing a plan to fight for the Israelites.
Amen.
This time round ilikuwa climax. So Mungu alikuwa ameamua hii vita haitaendelea zaidi ya hapa. Kwa hivyo aliangalia kwa taswira tofauti. Sikatai tunaomba na mumeomba. Sikatai kufunga, kama kuna watu wanafunganga ni sisi. But this time round we have to advance our battle. We have to change the battlefield. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio niliwaambia tunaweza ishi hapa kuomba. Hii ufunuo nilipata in the course of kufunza. Sikuwa tufanye ibada hii, tungefanya kama last time.
Lakini tukiwa katikati ya kufunza, nikaanza kukumbuka hata tukiomba, how niko na haki. Haki gani kusema you are sons of this altar? Tuko na haki gani? Niko na haki ya kusema wewe ni mtoto wangu? Hata wale walikuwa wanakuja hapa kuniita ndani, sina haki ya kuwaita watoto wangu. Kwa sababu gani?